Wito huo umetolewa na mwinjilisti Crispin Simwimba katika ibada maalum ya kuwaingiza kazini wainjilisti wawili wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania iliyofanyika katika usharika wa Tunduma mkoani Songwe.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Matendo ni sehemu ya maisha ya Mkristo ambaye tayari amepata neema ya wokovu wa Mungu. Unapopata neema hii ya Mungu, sasa Ukristo wako unadhihirisha kwa njia ya matendo, tena matendo mema, matendo ya huruma, matendo ambayo yanambariki Mungu. Yesu Kristo katika Mathayo 7:21 alisema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu.
Aidha, mchungaji kiongozi wa usharika wa Tunduma amewataka wainjilisti walioingizwa kazini kuwa wanyenyekevu ili kulinda Wakristo wasije kutawanyika.
Waumini na Wakristo wengine wote wanaweza kuwazidi kwa mengi, wanaweza kuwazidi kwa elimu, wanaweza kuwazidi kwa fedha, wanaweza kuwazidi kwa maarifa, wanaweza kuwazidi kwa hekima, wanaweza kuwazidi kwa ujuzi, wanaweza kuwazidi kwa kuongea sana. Wache wazidi kila kitu, lakini kitu pekee ambacho ninyi mnapaswa kuking'ang'ania na kukishikilia, ambacho Wakristo wasituzidi, ni upole na unyenyekevu.
Kwa upande wake, mchungaji kutoka nchi jirani ya Kongo, Lea Kabweja, ambaye amehudhuria ibada hiyo, amewakumbusha Wakristo kuendelea kuwaombea watumishi wa Mungu pamoja na taifa.
Naomba msikome kuomba, mtuombee sana sana. Kama mnavyosikia vurugu za huko za kisiasa, sijui za nini, lakini hata makanisani zipo. Lakini najua kwa maombi yenu tutafika.